Mimi nahisi lile Guantanamo la mashangingi lile sio la mpira. Mashankupe, Guantanamo gani kila siku ukienda unachukuliwa kamba? Lile Guantanamo la mashangingi mechi mbili tumewachukua kamba zote.
Mechi mbili moja.
Mechi zote mbili wamekufa, tumewachukua kamba. Na muuaji yule Gomez Suleiman Mwalimu.
Mechi ya kwanza nimeona sifuri.
Tumewapiga goli moja, goli kalificha mwamuzi.
Lakini ubao ulisema sifuri sifuri.
Sifuri kwa sababu mwamuzi kaamua. Lakini mechi zote mbili tumewachukua kamba. Mechi zote wamekula kamba, zote mbili wamechukua kamba. Mechi ya kwanza tumewachana mshono, mechi ya pili tumewachana mshono. Mechi zote tumewatandika.
Wanatarajia kuja kuwaaibisha pale Meja.
Tukutane katika uwanja wa watu ambao haulindwi, wanalinda wenye nchi. Siona mwanajeshi analindwa. Basi ndio kesho tunakutana kwenye uwanja. Hakuna kulinda linda, kesho nakutana na MP. Tena wala ongei na wewe, wakikuangalia mwenyewe unasogea pembeni. Ndio maana akaambiwa kama una tiketi baki home.
Wewe unadhani mchezo ukiingia kwenye mpira sasa unakuwa mchezo wa aina gani?
Si mechi yetu mzuri. Na mimi na uhakika kesho tunapata matokeo.
Mbona jiamini sana
Kama mechi ya Zanzibar niliondoka na jiamini. Yes, tulikuwa hatuna wasiwasi hata hii. Hakuna timu ambayo inahitaji kukutana na Simba hii kwa sasa. Hakuna. Hakuna.
Unafikiri kuna urahisi?
Mdomoni wanasema wanahitaji kukutana na Simba. Ila kwa ndani kabisa wanajua Simba hii sio timu kukutana nayo.
Simba yenyewe
Kuna Neo Maema, fundi wa mpira, kuna Mwamba Lusaka, kuna Elie Mpanzu Kibisawala.
Lakini kuna Kamara yuko kule, kuna Duke yuko pale.
Duke yule Duke. Na wachezaji wao wale kama yule nani yule kiungo wao walompa uraia wa Miausho yule mwehu. So usimpe jina kubwa yule, sio Kamara bwana. Damaro si Damaro. Kamara jina kubwa bwana. Naenda kumpa mchezaji mwehu kabisa yule acheza ovyo. Acheza vurugu. Mwamuzi tu kamlinda. Kama angekuwa mwamuzi wenu wa kibongo hawa, yule kashakula umeme wake kaondoka nao. Salama zalafu.
Kwa hiyo kuna wachezaji wa kucompete na Simba pale.
Hawana wachezaji wa kulainisha football. Wana wachezaji wa kukimbia mbio.
Kina Max, kina Pacome.
Wa kukimbia tu, niwekee nikimbie. Sisi tuna watu wanatengeneza football, walimu wa mpira.
Ila kumbuka hadi msemaji wako akashusha pumzi ya moto pindi tu Pacome aliposhika boli pale uwanjani.
Kwa sababu anakimbia ovyo. Akajua huyu mbio hii aenda ikawachenga. Lakini kwa watu wa kumiliki mpira wako Simba. Hamna tena. Kweli bila kwambia. Kwa hiyo kesho football itakuwa safi na mategemeo yetu mechi ya kesho kwenda kupata matokeo.
Kwa hiyo tutarajia mchezo huu pengine Young Africans wakishinda mchezo huu.
Simba Sports Club mechi ya kesho tunahitaji matokeo. Mechi ya kwanza tu tumewafunga Kibendera na refa wake wameenda kulichukua goli wametia mfukoni. Mwisho wa siku mwakuta adhabu wamefungiwa. Kesho tunahitaji matokeo. Meja Jenerali Isamuhyo.
Na unawaambiaje wale mashabiki wa Yanga ambao wanaweka ahadi za ambazo hazipo kwenye uhalisia?
Wanafanya mambo ya ovyo, mimi niseme ukweli. Juzi hapa kuna mtu wao mmoja alisema anaye mke wake. Oh, mimi Simba ikishinda mke wangu achukuliwe. Mkeo sio familia yako. Waache utoto. Mwili wako wewe unadowekea bondi. Sema mimi Yanga ikifungwa Shabani Mpira Pesa aje anioe. Ila sio mkeo. Mkeo wewe sio familia. Sikiza nikwambie, mkeo wewe sio na ndio unaomiliki, wanaomiliki wazazi wake. Ndio maana ukimwacha anaolewa tena, wewe huwezi kumzuia. Waweke wao mili yao kwamba mimi nikifungwa mtu aje, mtu wa Simba mimi nataka awe mme wangu.
Kwa hiyo nataka kusema Kasolea na mashabiki wa
Usimweke mtoto wa mtu rehani, huo ni utoto. Utamwekaje mtoto wa mtu rehani? Wewe mwanao umemnunua yule, yule si mkeo. Ukiamua kumwacha au akiamua kuondoka, sema mimi mshabiki wa Yanga, Simba ikitufunga nije niolewe na mtu wa Simba. Watu wanachukua hili wanaliweka au wanakushika bega, unabaki huna kitu, watu wanaoa. Baridi ba
Kama upo tayari kwenda kumuoa mwanaume mwenzako.
Mwanaume wa Yanga mtu aje aweke. Tukiwafunga mimi awe mke wangu, mtajua mwenyewe jinsi ya kazi gani nimpe nyumbani kwangu. Ila sio umwambie mkeo eti na ndo baadaye watu wamchukue mkeo, utamtoaje rehani mtoto wako, mtoto wa mtu? Halafu wanawadhalilisha wake zao, waache upuuzi. Kwa nini akili zao za ovyo? Utamwekeaje rehani mkeo? Mkeo wako kabisa unamweka rehani mkeo? Waache hivyo vitu vya kishamba bwana.
Ndio maana Yanga wana mambo ya ovyo. Utamwekeaje rehani mkeo?
Labda unawaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea?
Na niwaambie tu, nimeona bado VIP zimebaki, wanunue, na kesho mapema tukutane Meja Jenerali Isamuhyo. Haina haja kujifanya wewe ordinary uwanja mdogo, tufike mapema tukajaze uwanja. Kesho itawale nyekundu tu, isipokuwa rangi nyingine isipokuwa nyekundu, na kesho utapata matokeo. Ule uwanja 60 kwa 60 ni 120.
Bao ngapi?
Pacome Zouzoua amekimbia sana dakika 38 40.
Labda wanaenda kutia juisi zile ambazo
Ana spidi hiyo. Labda saa nyingine na kesho wametaka vipimo, wapime pale waone atakayezalilika nani. Sisi tuna watoto damu changa. Hata Kibabage ana miaka mingapi?
Sio 21.
Chama ana miaka 17. Leo watu wanasema oh, si kachoma sindano, mtu ana miaka 17 hivi. Muda wote mwendo tu anakimbia kama anapeperuka hivi.
Chama mwenye miaka 33 leo ana miaka
Ana miaka 17, mkataba huu ameingia babu yake. Mkataba wa mwakani na ndo anaingia mwenyewe. Chama si umemuona? Wenyewe si wamesema dakika 120 akapimwe Chama au mwingine, kwa sababu kazaliwa na miaka 17.
Chama.
Kule alikuwa aishi vizuri ndugu yangu, nikwambie kitu. Sio kama mchezaji akila miogo akishiba na ndo anacheza mpira. Kuna vyakula. Ndio maana wachezaji wetu wameongeza nguvu kwa sababu wanakula vyakula vya mpira. Na mwalimu Shavi anawapa mazoezi yaliokuwa sahihi na wanalala kwenye magodoro ya watu wa mpira. Sio kwa sababu umeambiwa Dodoma hii bora wewe unalalia.
Simalize maneno Shabani.
Sio simalize, mimi na uhakika wale tunawanyoosha. Wenzio Zanzibar niliwaambia kabla ya mechi. Mechi hii hawa tunawafunga. Tukimaliza mechi nitafuteni, hawajanitafuta. Na wewe nakwambia njoo Jumatatu.
Jumatatu mimi nitakuja.
Tunawanyoosha vizuri ndugu wangu. Njoo Jumatatu. Mimi nakwambia, na sizungumzi kwa sababu ya si uganga si nini, si tuna kikosi bora. Ndio maana hata sabu zetu zimelipa. Au sio, umeelewa? Sabu tulizofanya mpira umebadilika, watu wote walioingia na waliotoka wote wamecheza vizuri. Au uongo? Lakini wao baada ya kuingia Edmund John, nguvu nyingi, akili ndogo.
Kwa mtu mwenyewe
Mwamba alichukua mpira akaweka upande huu, alafu akagushi mguu huu kama anataka kuutoa, kwa sababu yule mwehu kaenda kagonga mguu ambao hauna mpira. Refa kaweka, shughuli imeisha. Na hata Chama akasema nilijua huyu anakuja kama mwehu. Ngoja leo nichukue mpira mguu hapo ndio kama nauhamisha huku, huyu lazima aje huku. Na kweli mipango kaiseti imeisha hivi. Mchezaji wa Yanga gani ambaye anaweza kufanya mipango kama alofanya Mwamba Lusaka?
Pacome.
Yule anakimbia tu, hana uwezo wa kumiliki mpira. Pacome Shona anamiliki mpira akachambua watu wanne watano zaidi ya mbio.
Shabani leo namkataa Pacome.
Ayule anaenda mbio.
Nafsi.
Niwekee nitangulie nikimbie. Eno yule Ino Liemba anamiliki. Mwamba anamiliki. Innocent Yaula anamiliki. Maema anamiliki. Hiyo au jua wa timu moja ujue hao wachezaji. Sio timu tofauti. Haya. Huku nyuma Rushine De Reuck ana kwenye box anakufinya anatoa pale kwa Ismail Tule. Sasa yule Nondo anamfinyaga mtu.
Hapa.
Na yule Baka Koplo. Koplo amfinye mtu tuone pale kama hatoleta balaa. Kule nyuma watu wanafanya vitu. Viungo watu wanafanya vitu. Mbele na ndio usiseme. Kwa hiyo si mechi ya kesho. Tuambie watu tukutane uwanjani. Tumemaliza swala lile Zanzibar. Tunamshauri ndugu yetu aliyovaa kikoi cheupe. Kikoi cheupe mwanamke humvalia mumewe wakati amemridhisha kwa kumpa mahaba aliyokuwa bora, ndio maana kikoi cheupe. Yule mtu wa bara, yule sio Moshi yule.
Nani wewe?
Yule msemaji wao sio Moshi.
Anaitwa nani msemaji?
Atuulize watu wa pwani.
Anaitwa nani msemaji?
Wa timu ile nyuma mwiko msemaji wao anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Atuulize watu wa pwani maana kikoi cheupe.
Asante sana.
Mke umvalia mume wakati kamtimizia vitu vilivyokuwa bora mke. Sasa yeye kama kikoi hapo kashika mtuli anakatakata hivi, tumwambie, amwambie kuna watu malijali wakiona kikoi kama vile wanakuwa hali zao dhaifu. Mwanaume huvaa msuli ndugu yangu. Ushaona mwanamke Dar es Salaam anavaa msuli? Vikoi mpaka kwenye baikoko, uongo?
Asante.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores!